Tupo katika wilaya ya Sikonge, hapa kata ya Tutuo, kijiji cha Muungano, ambako hapa nyuma kama unavyoona ni maeneo ya mashamba, mabani na vitalu kadha wa kadha vya kilimo cha tumbaku ambacho kinafanywa na mmoja tu wa wakulima wakubwa hapa wilaya ya Sikonge, Bwana Albert Mtunda, ambaye mwaka jana tu amelima ekari 150. Nini siri ya kilimo hiki? Yeye mwenyewe huyu hapa kutueleza.
Kwa majina naitwa Albert Peter Mtunda, ni mkulima nilikuwa hai kupitia chama cha msingi Mkombozi ambacho kiko kijiji cha Muungano kata Tutuo. Lakini vile vile ni mkulima ambaye ninalima kilimo cha kuanzia hekari 150. Hali kadhalika vile vile kwa msimu huu nimeweza kulima, kwa msimu uliopita nimelima hizo 150, lakini kulingana na hali ya hewa haikuwa rafiki sana, kwani nikaweza kusheki kidogo katika uzalishaji. Kwa nikawa nimeenda kwenye kama tani 72. Lakini vile vile haijanivunja sana kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Kwa nimejipanga zaidi kwa msimu huu wa 24 kwenda 25. Lakini sambamba na hayo nimeweza kuongeza mabani. Kwa hiyo mpaka saa hizi nitasema nina bani zaidi ya 170 zenye kiwango cha kwanza kabisa ubora ni bani ambazo ni za tofali za kuchoma ambazo nimezitengeneza katika kiwango ambacho ni kizuri, kwani bani moja kosti yake nimeenda mpaka milioni 2.5 kwa hali ya kawaida kwenye kiwango ambacho kinahitajika. Kwa hiyo sijapata changamoto msimu uliopita. Kwa hilo limenifunza sana msimu kurekebisha kuwa na mabani bora zaidi.
Moja ya siri za mafanikio alizonazo katika kilimo hiki kikubwa Bwana Albert Mtunda ni mabani bora ya kisasa kama unavyoyaona nyuma yangu. Yeye anasema hapa ndio karata ya ushindi ilipopatikana.
Mimi nafikiri tangu nimeanza kujenga bani, kwa sababu nimekuwa nikizingatia ubora wa namna ya ujengaji hayo mabani. Kwa hiyo sijapata adha au changamoto ya kudondokewa mabani, kwa sababu ni bani ambazo nimezijenga katika standard inayotakiwa. Kwa hiyo nashukuru, na hilo limenipa nguvu sana na kunipa support sana kuongeza tena bani za style ile ile. Kwa changamoto hiyo ndio kwa wengine imetokea sana, sio kidogo, kwa sababu hali haikuweza kuwa rafiki kwa wao, kwa sababu hata mazingira ya jiografia yao, kwani walikuwa maeneo mengine ya mabondeni, lakini mimi ni maeneo ya juu. Kwa hiyo ubora, lakini pia na maeneo ambapo nimezijengea hizo bani ni sehemu ambayo ilikuwa inaendana na mfumo wa hali ya mabani jinsi ilivyo. Kwa hiyo bani ziko vizuri.
Uwekezaji huu mkubwa wa Bwana Albert Mtunda ndio unaoleta tokeo la pili hapa, yaani ajira kwa vijana, na hao uonao ni miongoni mwa wale tu walionufaika na uwekezaji huu mkubwa aliofanya Bwana Mtunda.
Nina vijana mpaka sasa wasiopungua vijana zaidi ya vijana kama 60, lakini pia bado naendelea tena kutafuta vijana. Pia vile vile vijana wengine ambao nawatumia ni vijana ambao wa short time, watu wa per day ambao wananisaidia sana, na hao vijana naweza kuwalipa kwa kutwa kama shilingi 6,000 mpaka 5,000 katika shughuli zangu za kuweza kunisaidia katika ukubwa wa hiki kilimo, kwa sababu kwa vijana wako tu peke yako haiwezekani ukaweza kumudu kilimo chote hicho kwa ukubwa huo. Kwa lazima uwe na vijana ambao ni wa per day wanaweza kukusaidia. Wamekuwa salama sana na rafiki sana katika shughuli zangu kunisaidia, na wamenishawishi sana kufanya invest kubwa zaidi, na bado naendelea kwa ukubwa tena na tena. Kwa hiyo na kadirio ambalo nalifikiria kwa uwezo wa Allah, kama Mwenyezi Mungu atajalia mvua ikawa katika kiwango stahiki, kwani nimefikiria kuweza kuzalisha zaidi ya tani 100. Tani 100 ambayo sawa na kilo 100,000 ndio kisio ambalo nimeliweka kwa kilimo kisichopungua tena na tena cha hekari 150 kwa kiwango cha chini sana, ingawa average sahihi ni kwamba tunakwenda kwa kilo 800 kwa hekari. Kwa hiyo ambavyo ilipaswa katika 150 nipate zaidi ya kilo 120,000, ambavyo inaweza ikatokea au isitokee, ila nimeweka kiwango cha 100,000. Katika yote nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya wakishirikiana Na timu yake akiwemo Mheshimiwa Hussein Bashe, akiwemo mkurugenzi ambaye ndio inchaji wetu wa bodi ya tumbaku Bwana Stanlausi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa makini sana. Kwa nini mwashukuru hawa watu? Kwa sababu mabadiliko tumeyaona na ni makubwa, kwani ilifika pahala tukadhoofika na hii kazi. Lakini mama alipoweza kukamata hatamu yake, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa kweli, mpaka saizi inatupa motisha. Kwani niseme mimi tu kwa namna ambavyo imenibadilisha, sina namna ya kuzungumzia zaidi ya kuwashukuru hawa watu. Lakini kubwa katika yote, wajaribu kuboresha tena zaidi na zaidi ya namna hapa walipo, kwamba wajaribu kutuangalia wakulima wakubwa tukae katika namna ya mazingira gani, kama ambavyo watu wa Zimbabwe wanavyoweza kufanya na sehemu zingine huko duniani. Kwani sisi wakubwa na sisi tuna nafasi yake, lakini pia na wachanga wawe na nafasi yao. Kwa hiyo katika hayo yote ni washukuru sana hawa wakubwa wa taifa hili, wa nchi hii, kwa namna ambavyo wametupa imani kubwa katika industry ya tumbaku.
Tunataka kuhakikisha kwamba zao letu la tumbaku linakuwa na msingi bora wa uzalishaji, kwa maana ya kwamba mkulima analima na anavuna tumbaku yake na hapotezi majani. Hali iliyopo sasa, mkulima anapoteza majani mengi sana, leaf loss ni kubwa, lakini mkulima anapata hasara kubwa kwa sababu karibia kila msimu mkulima anajenga mabani, anajenga bani linaanguka, anajenga bani linaanguka. Sasa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajenga mabani ambayo ni imara, yenye msingi imara, serikali imeona kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunahusisha kampuni za ununuzi kumsaidia mkulima huyu kuweza kujenga haya mabani. Na katika hili tunataka kampuni za ununuzi ndizo zitoe fedha kwa wakulima kujenga mabani. Na hii fedha ambayo itatolewa na hizi kampuni haina riba, ni fedha ambayo itarudishwa kama ilivyo na itarudishwa kwa muda wa miaka 3. Kwa essence ya mkataba huu kwenda miaka 3 ni kwa sababu tunataka fedha ambayo mkulima atapewa irudi kwa muda wa miaka 3, ili mkulima katika miaka hii aweze kurudi na chochote baada ya kuuza tumbaku yake.